Wewe.
Eh bwana, mambo vipi? Na tunaona unachekelea, unacheka nini? Mimi napita unacheka, unacheka nini?
Baba. Ah, bana mimi nacheka, nafurahi na furaha kubwa na timu yangu ya Mwananchi. Timu ya Yanga inanipa raha sana. Unajua kwa mimi kitu kimoja. Katika watu ambao wenye furaha kwa sasa hivi na hata kwenda kuwapeka hospitali kwenda kuwapima wana magonjwa ya kisukari ni timu ya Yanga, wananchi yani wananchi ambao mashabiki. Kwa sababu Yanga inatupa raha, inatupa utamu ule ambao sisi tunauhitaji. Tena mpaka unapitiliza. Aziz Ki, ona goli hapo nakataliwa, ona. Ona Aziz Ki. Wewe.
Na tutajie mshabiki mkubwa wa Yanga ni nani?
Mshabiki mkubwa ni mimi hapa. Namba moja, Nicholas Tarent ni mimi. Mimi mwenyewe.
Ah, okay. Naomba tupige stori mbili na wewe. Naona unacheka tangia nimekuja unacheka cheka. Una ugonjwa wa kucheka cheka au umelogwa?
Hapana, ndugu yangu. Ni mapenzi ya timu yangu Mwananchi Yanga, kama Yanga, Yanga Africa. Ni timu yangu ambayo ni pendwa, ambayo naipenda sana, timu yenye nguvu, timu yenye uwezo, timu na kila kitu. Umeelewa? Kwa mimi na furaha na naipenda Yanga na Yanga inanipenda mimi, inanipa vile vitu ninavyohitaji mimi navitaka. Mimi sitaki mpenzi, sina demu, sitaki nini, mimi demu wangu mimi ni Yanga. Yanga mimi ndio kila kitu kwangu, ndio msosi, ndio kila kitu.
Eh bwana, live tuko live, BOYCHIDU TV imeripoti kwa mtu ambaye tumepita mtaa kwa mtaa tukakuta anajichekesha na anachekelea na anafurahi kweli, tunashindwa kuelewa anacheka nini, lakini moja kwa moja ni kwamba anafurahi anafurahia timu yake ya Yanga kwamba kila siku inampa matumaini na inamfurahisha. Sasa kuna msanii anamtaja hapa kwenye kioo, naona amemweka na anachekelea, anaitwa Aziz Ki. Sasa tunashindwa kuelewa Aziz Ki ni nani?
Wewe, Aziz Ki ni bonge la mchezaji. Aziz Ki ni yani mtu ambaye yani bonge la mtu katika watu. Yaani kumchukua Aziz Ki katika timu zingine ni sasa uchukue timu nzima na mwezi Aziz Ki. Aziz Ki ni bonge la mchezaji mwanangu. Kuna Pacome. Wewe. Yaani waacha kabisa Yanga Afrika oye. Si yale wananchi.
Bwana, mimi nitakuuliza maswali yangu mengine ni kwamba nimetoka kwenye masuala ya mpira, ni kwamba live tumeingia kwenye siasa katika vyama viwili hivi, Chadema na CCM. Unapenda chama gani?
Awe, mi Chadema damu mwanangu, kama hii nembo ilivyo hii hapa hii.
Bwana, maswali yangu hayaendane na nembo ya bumaiki yangu. Bumaiki yangu inajulikana ni CCM. Sasa mimi nakuja live kwenye vyama hivi viwili, siasa na Chadema, kati ya Chadema na CCM. Unapenda chama gani?
Oya mjomba, mimi Mbowe.
Mbowe? Mbowe, who is Mbowe?
Mbowe.
Who is Mbowe?
Mimi ni Mbowe, mimi Lissu, mimi ni Lema, mimi
Who is Lissu and who is Lema?
hao ndio viongozi wangu mimi nawakubali, yani katika taifa hao ndio waende wachukue nchi. Nyinyi watu wa CCM nyinyi mkae pembeni. Yaani Chadema ndio enda.
Katika Chama cha Mapinduzi CCM, kwenye uongozi wetu, viongozi wetu, ni yupi ambaye unamwelewa anafanya kazi vizuri katika chama chetu?
Mimi simuelewi hata mmoja mwanangu, hata mmoja.
Je, rais wetu wa Tanzania ni rais ambaye ni wa vyama vyote, hana chama. Je, unamwambia nini?
Ah, tumbadilishe tu aje mwingine.
Na wai unataka rais wetu wa Tanzania, mama yetu kipenzi, mama yetu kipenzi abadilishwe?
Hapana mwanangu, mama mimi sisemi siitaki kabisa yani. Kwa ujumla ni siitaki, sielewi hata siipendi kutoka moyoni.
Ni kwamba ripota wa BOYCHIDU TV ni kwamba anakuweka sawa kujue kwamba rais wa Tanzania ni kwamba sio rais wa chama kimoja, ni rais wa vyama vyote. Je, katika vyama hivi viwili ambavyo tunapigania kati ya CCM na Chadema, ni chama kipi ambacho kina wananchi wengi?
Chadema.
Sio kweli. Moja kwa moja nikiripoti kutoka BOYCHIDU TV ni kwamba nimekuja kubishana na mtu mmoja. Kwanza nimekuta moja kwa moja anapiga mwingi, anachekacheka na anachekelea, anachekelea, anachekelea kila muda na anajichekesha. Nashindwa kumuelewa ni kwamba muda wote yeye amekaa anajichekelea, anaangalia simu, anacheka. Kumbe moja kwa moja kwamba alikuwa akimwangalia Aziz Ki na akimtazama anajichekesha, nikajua labda ana ugonjwa, kumbe ni mshabiki wa Timu ya Yanga vipi na Simba unawaeleza vipi?
Simba safari hii hawana kitu, watulie, wakae kwa kutulia. Yanga ndo nafasi yetu, ndo wakati wetu, ndo mwaka wetu na kila kitu.
Alright, bila chinga. Na sasa tuna ripoti kutoka BOYCHIDU TV. Ni kweli jamaa ameongea yake, lakini tukirudi kwenye uandishi wetu wa habari ni kwamba tuendelee kupiga mwingi katika chama chetu cha CCM na tuendelee kumsapoti mama yetu anaupiga mwingi CCM. Oh yeah. Ni kwamba tuna ripoti live kutoka.
Chadema oi,
Oya, usinichanganyishie habari.
Peoples.
Kama peoples nini, endelea kula hiyo peoples.
Hey, peoples power.